Tutaziongezea kwa supplementary budget ili huu mradi uende vile ambavyo tumepanga kama serikali ya Kilifi County.
Naam, na ili kuhakikisha vita dhidi ya dawa za kulevya, pombe haramu zimefaulu, wanasiasa katika kaunti ya Nyeri wametahadharishwa dhidi ya kuviingilia vita hivi kwa kuwalinda wafanyabiashara ambao tayari wamelengwa. Akiwatolea onyo wanaoendeleza biashara hii alipofanya kikao na kamati ya usalama, kamishna wa kaunti ya Nyeri Joseph Biwott ametaja ufisadi kama kizingiti kikubwa dhidi ya vita hivi, akiapa kuwapiga kalamu maafisa watakaopatikana kula rushwa eneo hilo.
Managing educate citizens on dangers of drug. I'm requesting all of us to become 25. There may be the biggest challenge in the opening hours. Another one is transport of drugs from outside to Nyeri. Another one is targeting our education institutions. We have around 25 of them. They are targeting those institutions as the market for all these drugs. Those who are vetting, those who are not giving us results, those who are taking money, we will deal with them.
When politicians stop thinking about the next generation and start thinking about the next election, we have a problem. Sometimes those people, we have seen cases where a manufacturer is arrested because he is peddling illicit brews, he is manufacturing worth about 20 million, he is taken to court, somebody pays the money for him, the fine for him. This cannot be allowed.
Nalo zoezi la serikali la kukusanya maoni ya wakazi kuhusu ujenzi wa Smart City na nyumba za bei nafuu.